Wa chaneli yetu ya Kijiweni Kwetu. Mimi ni Henrick Julius Malifimbo na leo nipo na wewe katika kukuelezea namna tofauti tofauti za nguruwe, ni jinsi gani unaweza ukamfuga nguruwe kwa faida ya kibiashara. Na leo nitaenda kuelezea kitu cha kitofauti kidogo kwenye ufugaji. Watu wengi wamekuwa wakilalamikia nguruwe ni mfugo ambao unatoa harufu kwa majirani, ukifuga unaweza ukawa na unagombana na majirani. Lakini leo mimi nipo kukuelezea kwamba kuna namna ambayo unaweza ukafuga nguruwe popote popote, uwe mjini uwe kijijini, unafuga nguruwe popote na hakuna harufu mbaya utakayoipata na hakuna kugombana na majirani tena. Kwa hiyo usisahau kulike, kushare, kucomment, kusubscribe katika chaneli yetu ya Kijiweni Kwetu ili uweze kupata updates mbalimbali. Je, jamani, kama mnavyoona haya ni mabanda yetu. Huu ni muonekano wa banda ili lisiweze kutoa harufu. Bwana Beka, watu wengi wamelalamika sana, oh, mabanda yanatoa harufu, mabanda yanakuwa yananuka.
Sema ingine mwanangu.
Unaenda kufuga sehemu unagombana sana na majirani. Ili usigombane na majirani jamani, kuna pumba ambazo unaweza ukaweka. Unaona huu unene wa pumba niliyoweka mimi? Yaani kutoka hapo chini kwenye mlango mpaka kufika kwenye hizo pumba ni almost hapo nguruwe anakaa kwa kina kirefu yani. Kwa hiyo hizi pumba ndo kitu pekee ambacho kinaweza kutusaidia sisi mabanda yetu yasiweze kupatwa na harufu mbaya, yasiweze kupatwa na majimaji, kwa sababu pumba ina tabia ya kukauka kwa haraka, lakini pia ina tabia ya ku dissolve hii harufu. Kwa hiyo kama banda lako lina harufu mbaya, nguruwe wanatoa harufu mbaya, unagombana sana na majirani, usisahau kuweka pumba kama hizi ambazo zitatusaidia kutoa harufu. Kwa mimi natumia sana pumba za mchele kwa sababu ndo pumba ambazo kwa huku kwangu eneo langu ni rahisi kuzipata. Lakini kama utaona we ni shida sana, kuna pumba ambazo wengine waga wanatumia hizi pumba za kutengenezea furniture hizi malanda unaweza ukaweka. Lakini kwa sisi kwa mabanda yetu yote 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 tumetumia pumba za mchele. Kwa hiyo hizi ni pumba za mchele ambazo tunatumia kwenye mabanda yetu kama mnavyoona, na haya ni mabanda ya vifaranga. Hii faida ya hizi pumba ni kwamba leo zinatusaidia katika kupunguza harufu ya banda, lakini kesho na kesho kutwa itatusaidia katika kufanya hawa nguruwe wapate joto na wawe nguruwe wenye afya bora zaidi. Kama mnavyoona, hawezi kukuta wana shida ya baridi kwa sababu ndani kuna joto sana. Yeah, hapa ndugu yangu nipo katika mabanda na kama mnavyoona nimetoka kuelezea faida mbili za mapumba. Faida ya kwanza nimekuelezea kwamba inatusaidia katika kupunguza harufu, lakini pia hizi zinatusaidia kwenye kuleta joto. Nguruwe wanakuwa na joto muda wote, wanakuwa wana ndo pumba ambazo kwa huku kwangu eneo langu ni rahisi kuzipata, harufu hamna. Kwa hiyo tupo field area as you see, nipo ndani ya mabanda, mimi sisikii harufu yoyote, naweza nikala hata chakula nikiwa kwenye banda la nguruwe, kutokana na kwamba nimetengeneza mazingira mazuri ya banda langu. Na kama unavyoona ni marefu, mimi nimesimama kwenye banda na asigusi hapo, maana yake ni kwamba kuna eneo kubwa la kupata hewa, upepo ni mzuri sana. Kwa hiyo usisahau kutengeneza banda lenye ubora kama hivi ili liweze kukusaidia wewe katika ufugaji wako ukawa mrahisi zaidi. Asante sana.
Eneo kubwa sana. Nguruwe wapo wengi.
Ya, hapo wengi wengi bwana, mfugaji tunajitahidi hivyo hivyo. E bwana, e bwana, e bwana, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi? Natumaini umeenjoy nilichokuelezea, nimefundisha kwa uwezo wangu wote. Kama hujaelewa basi unaweza ukanitafuta kwa namba 0625864491. Instagram Kijiweni Kwetu, YouTube channel yetu ni Kijiweni Kwetu. So don't forget to like, to share, comment, subscribe kwa vitu kama hivyo ili uweze kupata updates nyingi zaidi kuhusiana na nguruwe. Tupo field area, nimefundisha kwa uwezo wangu wote, umeelewa ndugu mtazamaji, na natumai una maswali mengi. Kama una swali lolote dondosha kwenye comment ili tuweze kulidadavua swali lako na tuweze kupata solution nzuri zaidi ya namna gani tunaweza tukafuga. Kwa hiyo karibu Kijiweni Kwetu.